26 kinakataza vitendo vya kumkosea heshima Spika kwa maneno au vitendo. Hali kadhalika kifungu cha 26E cha sheria hiyo kinazuia vitendo vya dharau kwa mwenendo wa shughuli za Bunge. Mheshimiwa Spika, kitendo cha Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari kuhusu maudhui ya ushahidi wa nyaraka alizoziwasilisha kwa Spika muda mfupi baada ya kufikisha ushahidi huo bungeni ni kitendo cha ukosefu wa nidhamu kwa kutoheshimu mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge. Hivyo haikubaliki mbunge kuzungumza na vyombo vya habari kuhusu jambo alilolipeleka kwa Spika ili lifanyiwe kazi. Kitendo hicho cha mbunge ni dharau kwa mamlaka ya Spika na kuingilia mwenendo wa Bunge. Kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ameshashusha hadhi na heshima ya Bunge na kulidharau na kulidhalilisha mbele ya jamii, hivyo kukiuka masharti ya kifungu cha 26D na E cha sheria ya kinga madaraka na hadhi ya Bunge sura namba 296. Vile vile kitendo hicho ni utovu mkubwa wa nidhamu kwa mujibu wa kanuni ya 84 kifungu kidogo cha kwanza J na K ya kanuni ya kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Mheshimiwa Spika, vile vile kifungu cha 24 kifungu kidogo cha kwanza J G cha sheria ya kinga madaraka na hadhi ya Bunge sura 296 kinazuia kuchapisha kwa umma taarifa zilizoandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwasilishwa bungeni na kabla taarifa hizo kuwekwa mezani. Kitendo cha Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kuitisha mkutano wa waandishi wa habari na kutoa ufafanuzi wa ushahidi aliopeleka kwa Spika ni kukiuka kifungu cha 34 kifungu kidogo cha kwanza G vya sheria ya kinga madaraka na hadhi ya Bunge sura 296 kinachokataza kusambaza kwa umma taarifa zinazofanyiwa kazi na Bunge pasipo kupata kibali cha Bunge. Mheshimiwa Spika, ushahidi uliopo, kitendo kilichofanywa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, masharti, sheria na kanuni za Bunge, kamati imemkuta na hatia Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge kwa kosa la kudharau mamlaka ya Spika na mwenendo wa shughuli za Bunge. Kitendo hicho kinakatazwa na ni kinyume na kifungu cha 26D na E na 34 kifungu kidogo cha kwanza G cha sheria ya kinga madaraka na hadhi ya Bunge sura 296. Aidha, kitendo hicho ni utovu wa nidhamu, utovu mkubwa wa nidhamu kwa mujibu wa kanuni ya 84 kifungu kidogo cha kwanza J na K ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Februari 2023. Mheshimiwa Spika, baada ya kujibu hoja hizo mbili za maswali, kamati ilijielekeza kwenye hoja ya mwisho kwamba je, ni hatua gani za kisheria anazopaswa kuchukuliwa dhidi yake Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Spika, katika kujibu hoja hii kamati ilizingatia sheria na kanuni pamoja na kutafakari kwa kina kuhusu ushahidi uliotolewa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge kuhusu suala hili. Aidha, kamati ilizingatia maelezo yake kwamba yeye ni mbunge wa muda mrefu chini ya viongozi wengi wa bunge, kutowahi kufikishwa mbele ya kamati ya maadili na kuwa yeye ni mtiifu kwa viongozi na shughuli za bunge. Mheshimiwa Spika, kabla ya kufikia uamuzi, kamati ilitafakari utetezi wake na ilizingatia aina ya kosa lililofanyika, namna kosa hilo lilivyofanyika, lakini pia athari ya kitendo hicho kuhusu heshima na hadhi ya bunge na uongozi wa bunge. Vile vile kamati ilitilia maanani sifa na uzoefu anaopaswa kuwa nao mbunge katika kupima matendo yake na athari zinazoweza kujitokeza kupitia kauli na vitendo vyake pamoja na wajibu wake katika kuheshimu sheria na kanuni za bunge. Katika hili kamati iliona kuwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina akiwa mbunge wa kipindi kirefu anapaswa kuonyesha taswira njema ya uzingatiaji wa maadili, sheria na kanuni za Bunge ili awe mfano bora kwa wabunge wengine. Hivyo, kitendo cha kutoheshimu mamlaka ya Spika ni jambo linaloshusha heshima ya Bunge. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 33 cha Sheria ya Kinga, Madaraka na Hadhi ya Bunge sura namba 296 kinatoa mamlaka kwa Bunge kupitia azimio kutoa adhabu kwa mtu ambaye amekiuka masharti ya kifungu cha 26 au sheria yoyote kuhusu kudharau mamlaka ya Bunge. Adhabu iliyotamkwa na sheria ni ya kumsimamisha mbunge kuhudhuria vikao vya Bunge kwa namna itakavyoamuliwa kwa mujibu wa sheria. Kifungu hicho kinaeleza na mimi ninanukuu. 33 kifungu kidogo cha kwanza. Where any member commits any contempt of the assembly, whether specified in section 26 or otherwise, the assembly may by resolution either direct the speaker to reprimand such member or suspend him from the service of the assembly for such period as it may determine. Provided that such period shall not extend beyond the last day of the session next following that which the resolution was passed or of the session in which the resolution is passed, as the assembly may so determine. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 84 kifungu kidogo cha 3 ya kanuni za kudumu za Bunge zinaweka adhabu kwa vitendo vilivyofanywa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kama ifuatavyo. A, ikiwa kosa ni la kwanza. A, ikiwa kosa ni la kwanza, mbunge kutohudhuria vikao vya Bunge visivyopungua 10 na visivyozidi 5. B, visivyozidi 5. B, no, visivyozidi 15. Sorry. Narudia. Ikiwa kosa ni la kwanza, mbunge kutohudhuria vikao vya Bunge visivyopungua 10 na visivyozidi 15. B, ikiwa ni kosa lake la pili au zaidi, mbunge kutohudhuria vikao vya Bunge visivyopungua 15 au visivyozidi 20. Na che, kanuni ya 84 kifungu kidogo cha 4 inaweka masharti kwa Bunge kuzingatia ushauri mwingine wowote utakaotolewa na kamati kuhusu adhabu anayostahili kupewa mbunge aliyekiuka masharti ya kanuni hii. Mheshimiwa Spika, huo ndio ulikuwa uchunguzi wa kamati kuhusu shauri la kuwasilisha nyaraka za ushahidi kwa Spika na wakati huo huo kwenda kuzungumza kwenye vyombo vya habari kuhusu maudhui ya ushahidi huo kabla haujafanyiwa kazi na Spika na Bunge kwa mujibu wa kanuni. Mheshimiwa Spika, kamati imejiridhisha kuwa kitendo alichokifanya Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina ni utovu mkubwa wa nidhamu kwa Bunge na kwa sababu ya kudharau mamlaka ya Spika, kuingilia mwenendo wa shughuli za Bunge na vile vile ni kitendo kinachofedhehesha, kushusha hadhi na heshima ya Bunge. Hivyo kamati inaliomba Bunge litafakari shauri hili linalomhusu Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina mbunge, ushahidi uliopo, sheria na kanuni na kuzingatia wakati wa kupitisha azimio la kutoa adhabu anayostahili kwa kosa alilolitenda. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, mwisho napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi hii kuwasilisha maoni ya kamati kwa niaba ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge, na napenda nitumie fursa hii kukupongeza kwa dhati kwa jinsi unavyoliongoza bunge hili ambalo ni chombo cha uwakilishi wa wananchi, kusimamia na kuishauri serikali ili kuhakikisha kuwa Ustawi wa wananchi ndiyo kipaumbele cha kwanza. Mheshimiwa Spika, kipekee nawashukuru wajumbe wote wa kamati kwa kazi nzuri ya kujadili na kuchambua kwa umakini mkubwa shauri la utovu wa nidhamu kwa Bunge na Spika, kudharau mamlaka ya Spika, kuingilia mwenendo wa Bunge na kushusha hadhi na heshima ya Bunge. Wajumbe hawa waliofanya kazi hii na walizingatia misingi ya haki bila kumwonea au kumpendelea mtu yoyote. Kwa heshima naomba kutokana na muda majina yao yaingie kwenye Hansard za Bunge. Mheshimiwa Spika, napenda kumshukuru kwa dhati sana katibu